Tukiwa tunapiga story na mashabiki ambao wamepata jezi zao. Mbele yangu hapa kuna shabiki mmoja hapa, tupigane story chache, ameshapata jezi yake. Bwana kwaje? Kama hujaondoka mwanangu.
Shwari.
Kama kawaida, umeshapata uzi wako ndugu yangu.
Fresh.
Saa ngapi umefika hapa?
Mimi nimefika tokea saa 1.
Tokea saa 1. Unazungumzaje uzi ambao Simba ameutoa mwaka huu?
Uzi mkali sana.
Uzi mkali sana. Bila maneno mengi.
Hatari.
Mtani wako anakuambia mbona uzi wa kawaida bwana, baada ya kutolewa tu.
So wajua maneno waga yaishi.
Maneno hayaishi. Kwa ule uzi wa mtani wako wewe unauzungumziaje?
Ule sio uzi ule.
Bwana huyu jamaa hana maneno mengi, ngoja tutafute mashabiki wengine. Tutafute mashabiki wengine hapa tuzungumze nao ambao tayari wameshapata jezi. Bwana kama unavyoona katika duka la Vunja Bei mashabiki ni wengi kweli kweli na kila mmoja anataka apate jezi. Na kama unavyoona askari wapo pale kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya kuhakikisha watu wanakuwa salama. Ngazi ya kupanda juu kuingia dukani imejaa. Ngazi imejaa watu kweli kweli. Watu wanapanda hata kwenye nguzo za umeme kama unavyoona, ili mradi kuingia ndani. Kama unavyoona jamaa anapalamia nguzo pale. Watu hawaogopi kabisa. Mtu anachotaka ni kupata jezi yake kuhakikisha anatimiza mapenzi kwa klabu yake. Watu hawaogopi, wanapanda kwa kutumia nguzo za umeme.
Mkubwa kidogo tu hapo.
Anapata juzi wa mnyama, uzi wa mnyama.
Polisi kule wanazuia, huko ni wanafeli.
Sasa hatuelewi mwananchi naye anataka jezi ya Simba ya nini? Mwananchi huyu jezi ya Simba ya nini anaitaka hapa? Ameparamia kwenye mstimu. Mwingine kanasa pale. Mwingine kanasa pale. Yuko juu ananing'inia. Yuko juu ananing'inia. Yule kachoka ananing'inia. Huyo ni shabiki kanasa pale. Huyo ni shabiki huyo, kavutwa kaingia juu. Hali ni hatari sana hapa. Hali ni hatari kweli kweli kama unavyoona. Mashabiki wanapalamia mstimu ili mradi kuweza kupata nafasi ya kuingia ndani kuweza kupata uzi huu wa Simba ambao umetoka leo. Kwa hakika Simba ametoa jezi kali sana, ni jezi nzuri. Uzi zao ya nyumbani nyekundu, ya ugenini nyeupe na ile ya ziada ambayo ina blue fulani hivi. Kwa hiyo uzi ni mzuri, mashabiki ndio maana leo tunaona wamejezana hapa, kila mmoja ahakikisha anapata jezi yake. Mashabiki wanapanda nguzo za umeme kuhakikisha wanapata nafasi ya kuingia ndani kwenda kutafuta kupata jezi ya timu yao. Kama unavyoona watu ni wengi, mashabiki ni wengi, kila shabiki anataka hakikisha anapata jezi ya mnyama ambayo leo ndiyo imetoka rasmi. Na hapa ni Sinza katika duka la Vunja Bei. Watu hawaogopi, kama unavyoona wanaparamia kabisa hizo nguzo hapo. Ngazi imejaa, imesheheni watu wengi kweli kweli. Na watu pia ni wengi nje chini huku wanasubiria kila mmoja apate nafasi ya kupata jezi. Hii ni kwamba jezi zimechelewa kutoka, lakini pia kesho ndiyo siku yenyewe ambayo Simba ana ile sikukuu yake ya Simba Day, na ndio maana pia unaona vurugu hizi ziko nyingi hapa kutokana na kila mmoja anataka apate jezi hiyo ya kuweza kuingia nao uwanjani katika siku ya kesho. Na haya ni mapenzi kwa mashabiki, wanaona kila mmoja hawezi kwenda hivi hivi katika dimba la Mkapa bila pasipokuwa na jezi, na ndio maana tunaona vurugu zimekuwa ni nyingi. Siku yenyewe imebakia moja tu, siku zimeisha. Kwa hiyo watu wanataka wapate jezi za mtoko za kuingia nazo katika mechi ya kesho. Kama tukumbuke, watani wao Yanga wao walipata jezi, walitangulia kutoa jezi mapema kabla ya siku ya Mwananchi, na vurugu pia haikuwa kubwa sana kama tunaiona sasa hivi, kwa sababu leo hii ni siku ambayo ni ya mwisho, kesho ndiyo tukio lenyewe, na watu wanapalamia nguzo kama vile unavyoona, ni mradi kuhakikisha wanapata jezi. Ile hatari sana. Hii ni hatari, lakini ni mapenzi ya mashabiki kwa timu yao. Lakini pale juu tunamuona kuna shabiki wa Yanga naye amepalamia nguzo pale. Hatuelewi shabiki wa Yanga yule.
Sio ya Yanga, sio Yanga ile.
Yule ni shabiki wa Yanga,
Ile jezi sio ya Yanga ile. Ya taifa ile. Sio ya taifa ile. Ya South, South. South.
Amepanda nayo juu pale. Oh, maeneo ya Sinza katika duka la Vunja Bei. Tunakutana na shabiki wa Simba amepiga uzi wake namba 3. Jezi ya Simba bwana, kuaje?
Kama kawaida.
Mambo vipi?
Freshi.
Bwana, umewahi mapema sana kununua jezi. Kwanza unazungumzaje uzi ambao Simba ameutoa mwaka huu?
Da, umzi kusema kweli umzi mkali sana, uko vizuri. Uzi mkali sana. Naona nimetoka hapa nishachukua jezi yangu, sasa hivi ndio nishafanikisha jambo langu. Ndio.
Ushafanikisha jambo lako.
Nishapata jezi. Ndio.
Uzi huu wa safari huu ambao Simba ameutoa na ule uliopita wa mwaka jana, kwa upande wako upi ambao unaona ni mkali zaidi?
Naona yote iko mikali. Yote iko mikali uzi, Yote mizuri.
Yote mizuri. Na ule wa mtani wako?
Upi?
Ule wa mtani wako?
Ule hamna kitu. Hamna kitu ule.
Hamna kitu kivipi?
Hamna kitu, hamna uzi pale. Pale hamna uzi. Ndio.
Kesho mnaenda kwenye Simba Day. Wewe utakuwepo?
Lazima niwepo. Lazima niwepo, lazima niende. Mapema tu. Niko pale uwanjani. Ndio.
Uko uwanjani. Mbele yangu kuna shabiki mwingine wa Simba. Bwana kwa.
Mimi naitwa John Messi au Jupiter.
Naona mapema ushanunua uzi wako.
Mapema sana ni hapa ni kupambana tu. Tunaona tena kama hivyo jam lenyewe watu kibao nini. Lakini nashukuru Mungu nimefanikisha, nimepata uzi wangu nini, kesho naenda kuwakilisha chama langu.
Umepata uzi wako.
Nimepata uzi wangu, kesho naenda kuwakilisha chama langu. Yeah.
Vurugu ni nyingi sana hapa, imekuwaje umepata uzi mapema?
Bwana, hapa kama nilivyokuambia, hapa ni kupambana, kupambana sana ndo kitu ambacho kinatakiwa, lakini bila hivyo ndo kama hivyo unavyoona watu hapa ni stampede, yani stampede, watu wanakanyagana, wengine wanapoteza vitu, yani hapa ni fujo. Kila mtu anataka apate nguo angalau aende kuwakilisha chama lake, kwa sababu Simba ni timu kubwa ambayo inapendwa Afrika nadhani na nje ya mipaka ya Afrika pia. Kwa hiyo ni heshima, unajisikia una feel honored kupata angalau jezi mpya kwa ajili ya kwenda kuwakilisha chama lake. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepata, nimefanikiwa kati ya watu wa kwanza kwanza kupata. Kesho naenda kuwakilisha chama langu nikiwa nina furaha sana brother.
Watu wako na wasiwasi kwa sababu uzi wa Simba umechelewa. Kusema bwana siku yenu si kesho bwana, uenda kwaje uzi umechelewa?